Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu unanisikiliza, nikukaribishe katika chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, nichukue fursa hii kukualika katika chaneli hii. Na siku ya leo tunataka tujifunze neno ambalo tunaendelea kufundisha kwa habari ya magonjwa katika ulimwengu wa roho. Na popote unaposikiliza video hii, kama una ugonjwa wa aina yoyote, iwe ni kansa, iwe ni TB, iwe ni pressure, iwe ni kisukari, unaweza ukapiga namba ya simu ifuatayo 0785 89 09 mwisho 16, na utanipata moja kwa moja kwa ajili ya maombi na maombezi. Na siku ya leo tutajifunza kwa habari ya magonjwa sehemu ya 9. Kwa kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya Apostle Katambi, unaweza ukasubscribe channel hii, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki kwa jina la Yesu, ili upate vipindi vyetu kwa wakati, upate vipindi vyetu kwa muda mwafaka. Unaweza ukasubscribe channel hii. Baada ya kusubscribe channel hii, utapata vipindi vyetu kwa wakati na kwa muda mwafaka. Lakini pia unatakiwa kitu cha kufanya kingine, unaweza ukaandika comment yako hapo chini kwenye mtandao wa YouTube, ukaweka comment yako na ukalaiki. Leo tutajifunza kwa habari ya magonjwa yaliyo magonjwa. Kabla hawajakuroga magonjwa, huwa wanashika kwanza nyota yako. Kabla hawajakuroga magonjwa, huwa wanafunga kwanza nyota yako katika ulimwengu wa roho. Wakiroga nyota yako katika ulimwengu wa roho, wakafunga nyota yako katika ulimwengu wa roho, ndipo wanaweza kuleta magonjwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nifundishe kwa nini umekuwa ni mtu wa magonjwa kila wakati. Unaweza ukawa unaugua pressure, unamkuta mtu ana pressure, mtu huyo huyo ana kisukari, unakuta mtu huyo huyo ana vidonda vya tumbo, mtu huyo huyo unamkuta ana kansa, mtu huyo huyo unamkuta miguu inauma. Unakuta mtu mmoja ana magonjwa zaidi ya 7 au 8. Lakini pia kuna mtu ambaye unamkuta anaenda kutibiwa, mtu anaenda kutibiwa, unatibu ugonjwa huu, alafu ugonjwa ule baada ya kutibu ugonjwa ule unaondoka, unakuja ugonjwa mwingine. Unautibu tena ugonjwa huo, unaondoka, unakuja ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kuna magonjwa yanayopatikana katika ulimwengu wa roho. Nyota yako, kabla hawajaleta magonjwa, wanashika nyota yako. Lengo langu ninafundisha ili unapopatwa na aina ya magonjwa fulani upate kitu cha kukiombea katika ulimwengu wa roho, upate kitu kujua unaweza kuombaje ili utoke kwenye hali hiyo ya mauti na magonjwa katika ulimwengu wa kiroho. Unasema, mtumishi Katambi, unaongea nini? Tuanze moja kwa moja, nyota yako, magonjwa yaliyoachiliwa kupitia nyota yako. Tunapozungumza kwa habari ya nyota, ni somo ambalo nimefundisha katika channel hii pendwa ya Apostle Katambi. Ukiangalia hapo chini nimefundisha kwa habari ya nyota yako, lakini leo nitarudia kwa ufupi sana. Nyota ni nini? Nyota ni nafsi yako. Nyota ni nafsi yako, amani ya ndani ya nafsi yako. Nyota yako imebebwa kwenye nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Katika nafsi yako kuna kitu kimeingizwa ndani ya nafsi yako, imeunganishwa na nyota yako. Nasema mtumishi, unaongea nini? Katika kitabu kile cha Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto sura ya kwanza mstari ule wa 10, mstari wa 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41. Maandiko yanasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41 asema, na mapambazuko ya nyota yako yatakapo mapambazuko mpaka nyota, mapambazuko ya nyota yako yatakapozuka moyoni mwako. Kwa tunaona katika ulimwengu wa roho hii Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 41, maandiko anasema katika mstari wa 41 hapo tutasoma katika jina la Yesu aliye hai. Anasema kuna fahari ya jua na kuna fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti tofauti ya fahari hata fahari na nyota hata nyota. Lakini ukiangalia kwenye Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, nyota imeunganishwa na nafsi yako. Nyota imeunganishwa na nafsi yako. Kwa adui akishika nafsi yako, anakuwa amekamata nyota yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya nyota, tunazungumza kwa habari ya nafsi yako. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Maandiko nasema hapo, tutaangalia na Mungu ni mwaminifu kabisa. Tutaanza kuona hapo kwamba anapogusa nafsi yako amegusa nyota yako. Kwa tunajifunza kuhusu magonjwa yaliyopitishwa au yaliyoachiliwa kupitia nyota yako. Hawezi kuroga magonjwa kabla hajashika nyota yako. Haya, Petro, tuende kwenye maandiko matakatifu. Petro wa pili sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema, mpaka utakapopambazuka nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Anaongelea kwa habari ya moyo wa mtu, lakini bado pia anaongelea kwa habari ya nyota. Moyo wa mtu maana yake kwa tafasiri nyingine nafsi ya mtu. Lakini upande wa pili anazungumza kwa habari ya nyota yako. Nyota yako maana yake ndani ya nafsi ya mtu imeunganishwa na nyota yako. Kwa hiyo adui anapogusa nyota ya mtu amegusa nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Kwa tafasiri halisi naweza kusema nyota imebebwa kwenye nafsi yako. Nafsi yako, nyota yako imebebwa kwenye nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Sasa inawezaje kuleta magonjwa wachawi? Wanawezaje wachawi kuleta magonjwa kwenye nafsi yako? Wanawezaje wachawi kuleta mauti kwenye nafsi yako? Wanawezaje wachawi kuleta mabaya kwenye nafsi yako? Sasa nafundisha katika ulimwengu wa roho, wachawi wanawezaje kuleta magonjwa kwenye nafsi yako, ambayo ndio nyota yako. Sikiliza nikwambie, kitabu kile cha Hesabu 24, Hesabu sura ya 24 mstari ule wa 17, kwa kitabu cha Hesabu 24 mstari wa 17, maandiko yanasema, Hesabu sura 24, mtu ni nafsi, mtu ni nafsi, na katika nafsi hiyo ndio nyota yenyewe sasa ya mtu katika ulimwengu wa roho. Hesabu sura ya 24, Hesabu sura ya 24, Hesabu sura ya 24 na mstari ule wa 17. Hapo ndipo tutasoma Hesabu 24 mstari wa 17. Maandiko anasema, namuona lakini sio sasa, namtazama lakini sio karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Nyota ni mtu mwenyewe. Nyota itatokea katika Yakobo. Nyota ni wewe. Na anaposema kwa habari ya nyota, ni nafsi yako, mtu wako wa rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kabla hawajaroga magonjwa katika ulimwengu wa roho, wanafunga nyota yako au nafsi yako katika ulimwengu wa kiroho. Unasema mtumishi, unaongea nini? Kitabu cha Mwanzo, angalia kitabu cha Zaburi 143 mstari ule, Zaburi 143, Zaburi 143 mstari wa 3 na 4. Maandiko anasema, maana adui akaifuatia nafsi yangu, akautupa chini uzima wangu, nikawa kama mtu aliyekufa zamani, nikawa kama mtu aliyekufa zamani. Kwa tunaona wachawi kabla hawajakuroga wanafuatia nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako ndio nyota yako, nafsi yako ndio nyota yako. Kwa hiyo kabla hawajaleta magonjwa, cha kwanza lazima washike nafsi. Kabla hawajaleta pressure au kisukari au amiba, cha kwanza lazima washike nafsi. Kwa nafsi yako katika ulimwengu wa roho ndio nyota yako. Kwa wakishika nyota yako, wameshika nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Nini nataka nifundishe katika siku ya leo? Kitu gani nataka nifundishe katika siku ya leo? Kabla hawajakuroga magonjwa, cha kwanza wanakamata nafsi yako ambayo ndio nyota yako katika ulimwengu wa roho. Ndipo wanaruhusu sasa magonjwa yaweze kuingia ndani yako. Marko sura ya 5, kitabu cha Marko sura ya 5, na utaona kuna mtu mmoja alikuwa ng'ambo ya Gerasi. Mtu huyu walijaribu kumfunga kwa minyororo, walijaribu kumfunga kwa kamba, lakini walishindwa. Walijaribu kumfunga kwa minyororo, walishindwa. Maana yake huyu mtu hakuanza tu kufungwa minyororo, bali alianza kuugua. Lakini tunaona kwamba mtu huyu anapita kwa mapito mengi, ndugu zake wakajaribu kumfunga wakashindwa, magonjwa aliyokuwa anaumwa yakashindikana, lakini chanzo cha magonjwa hayo, chanzo cha matatizo hayo, adui kabla hajaleta magonjwa alishika nafsi ya mtu huyo. Nini nataka nifundishe katika ulimwengu wa roho? Ya kwamba watu wengi wanashangaa anapougua kila saa magonjwa, mara pressure, mara kisukari, mara amiba, mara TB. Umekuwa ni mtu wa magonjwa, miguu inauma, umekuwa mtu wa magonjwa, pressure za kutosha, kisukari cha kutosha. Kabla hawajakushughulikia kwenye ulimwengu wa roho, wanakamata nyota yako kwanza. Wakishika nyota yako, ndipo magonjwa yanakuja juu yako. Nini ninachotaka kufundisha? Wakati Yesu anakutana na mtu huyu katika kitabu cha Marko sura ya 5, Yesu anakutana na mtu huyu, Yesu anakwenda kumwombea.
Alimuuliza, wewe ni nani? Akasema, sisi ni legion, sisi ni majeshi, jeshi liko ndani yao, jeshi la mapepo. Maana yake mtu huyu alikuwa akifanya vitu, alikuwa sio yeye, nafsi yake imeshikwa, maana yake nyota yake imeshikwa. Kwa alipata magonjwa yale kwa sababu nafsi yake imeshikwa, nyota yake imeshikwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa tunaanza kuona Yesu wakati anamrudisha nafsi yake, aliondoa ile mapepo akarudisha nafsi yake. Maana yake kilichoathirika kwa mtu huyu kabla hajatupiwa magonjwa yale na maroho yale, nafsi ya mtu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wa kichawi, kabla hawajatuma pressure, kabla hawajatuma kisukari, kabla hawajatuma amiba, kabla hawajatuma madonda ya tumbo, wanakamata nyota yako. Wakifunga nyota yako kwenye ulimwengu wa roho, tayari wanaweza kuleta pressure sasa, wanaweza kuleta kisukari sasa, wanaweza kuleta amiba sasa, wanaweza kuleta magonjwa mengi sana. Kwa hiyo unapokuwa umeugua, wakati unaingia kwenye kuomba, cha kwanza ombea nyota yako ambayo ni nafsi yako. Magonjwa mengi huwa yanatumwa kwenye nafsi yako katika ulimwengu wa roho, ambao ndani ya nafsi yako kuna nyota yako, ambayo nyota yako sasa ikiguswa tayari ndipo nasikia mtu anaugua, mwili unapata mara madonda ya tumbo, mara miguu, mara presha, mara kisukari katika ulimwengu wa roho. Mungu akusaidie katika ulimwengu wa roho. Mungu akusaidie ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Mungu akusaidie. Kwa hiyo unapoanza kuugua, kinachoharibiwa kwako nyota yako. Nyota ikiguswa, magonjwa yanakuwa juu yako na kwenye maisha yako. Ifuatilie somo lijalo. Mungu akubariki sana. Kuendelea katika sehemu ya 9 ya kuhusu magonjwa. Tunaendelea sehemu ya 10 ili upate vipindi vyetu. Subscribe channel hii na Mungu akubariki sana. Unaweza kuweka comment yako hapo chini katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo wanapotaka kukuuguza, lazima cha kwanza washike nyota yako katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki. Mimi mtumishi wako Apostle Katambi. Unaweza ukachangia vipindi vyetu kwa sadaka yako, ukatuma kwenye namba hiyo ya simu hapo juu niliyokutajia, na Mungu akubariki kwa moyo wako hiari. Tuendelee kuwa hewani, tuendelee kukutumia vipindi. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen.